Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Upatikanaji faida ni muhimu sana katika biashara kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara ni endelevu au inasuasua. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara imepata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Siku zote faida hupatikana pale kiasi cha fedha za mauzo zinapokuwa kubwa kuliko gharama inayotumika kuendesha biashara. Mauzo ya bidhaa na huduma. Ni muhimu kuhakikisha kuwa biashara inauza bidhaa au huduma kwa kiwango kikubwa sana. Mauzo yanakuwa makubwa pale unapokuwa na wateja wengi. Upatikanaji wa wateja. Wateja wengi hupatikana pale unapoweka mkakati wa kupata wateja. Mkakati wa kupata wateja wengi umegawanyika katika sehemu kuu tano. Namba 1, uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuwahudumia. Namba 2, uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Namba 3, kufanya mawasiliano na kundi la wateja uliochagua. Namba 4, kupitia mawasiliano kufahamu aina ya bidhaa na huduma wanayopenda wateja. Na namba 5, kuwapa wateja bidhaa au huduma zinazokidhi matakwa yao. Gharama za kuendesha biashara. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Namba 1, gharama za kununua bidhaa au huduma. Namba 2, gharama za kusimamia biashara. Na namba 3 ni gharama za kifedha. Manunuzi ya bidhaa kwa kawaida hugharimu karibu 60% ya mapato ya biashara ya wajasiriamali. Hii inaonyesha kuwa usipokuwa makini kudhibiti manunuzi ya bidhaa, inaweza kusababisha biashara yako kupata hasara. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha ufanyaji utafiti, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa muuzaji bidhaa na kuingia makubaliano ya manunuzi ya bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa mjasiriamali anapaswa kufanya utafiti kusudi afanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na kupatikana bidhaa kwa wakati mwafaka. Udhibiti wa gharama za uendeshaji biashara. Gharama za uendeshaji biashara zinajumuisha vitu kama vile mshahara wa wafanyakazi, manunuzi ya karatasi, uchapishaji, usafiri, simu, kompyuta, leseni ya kodi ambapo biashara ipo, gharama za masoko, ukarabati, bili za umeme, maji na kadhalika. Hivyo ni muhimu kufanya makisio ya gharama za uendeshaji za kila mwezi na kuhakikisha huzidi hayo makisio yaliyowekwa. Maana yake ni kuwa utengeneze bajeti ya matumizi na kuhakikisha kuwa huvuki makisio ya gharama uliyoweka. Utengenezaji wa hesabu. Ili kufahamu kama biashara ina faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Kuna wajasiriamali wengi ambao hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara. Kutoweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako ni ya faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Kutoweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Unachoshauriwa ni kutengeneza hesabu kama ifuatavyo. Kwanza, kuajiri mhasibu wa kutengenezea hesabu zako.
Mbili, kutengeneza hesabu wewe mwenyewe ukitumia accounting packages mbalimbali. Na tatu, kuwa na mshauri yani consultant atakayetengeneza hesabu zako. Ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi unavyoweza kuhakikisha biashara yako inapata faida. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.